Na mimi ni Mtanzania, sivyo? Wacha nikwambie mheshimiwa, tunaheshimu Watanzania sana ya. Na kwanza Tanzania, by the way, mheshimiwa, wewe sio mwanasiasa. You are a leader. Tanzania hawana wanasiasa. Wako na viongozi. Wako na viongozi, wako na tunapenda hiyo sana. Unajua kule Kenya tuna miss mpaka leo, Mungu ailaze mema mali pema roho mwake. We miss until today Magufuli. Wapi makofi ya mheshimiwa tafadhali? Magufuli was not a politician, hakuwa mwanasiasa, alikuwa kiongozi, alikuwa kama mzazi wa East Africa. Nakumbuka the first time Magufuli alikuja Kenya, the first time nilikuwa airport, tulikuwa tumeenda hapo kumpokea. Mara ya kwanza alifika Kenya hata akasahau yeye sio rais huko. Alifika hivi akasema hizi ndege zioshwe bana. Osha hizi ndege tafadhali. Alafu nauliza wewe, kwa nini nani anapiga rangi hapa? Wapi mkurugenzi? Mpaka naambiwa na ule mlinzi, mheshimiwa wewe sio rais huku. Hamna. Wacha Rais Uhuru angoje. Wapi mkurugenzi? Wapi makofi ya mheshimiwa tafadhali? We celebrate him. We miss him because he was a leader, yeah? Sasa Watanzania wakiona watu wa news katika runinga, Watanzania wanapenda kamera sana, wanapenda televisheni, wanapenda runinga. Mimi niliona leo, jifanye we tu ni reporter tu, uko kwa streets za Arusha, umetuletea news ya tuseme ni kwa bahati mbaya ni ajali, wewe unasoma tu news.
Ehe. Eh. Eh.
Alafu uko kwa street.
Niko studio. Okay.
Uko live kwa studio.
Sawa.
Umesimama tu. Alafu huyu ni Mtanzania tu, Mtanzania tu wewe.
Ehe.
So soma pale, ile ni kamera yako wewe.
Tuko hapa kwenye mtaa hapa mjini Arusha, jijini Arusha na hey, yes.
Sasa Mish, ukiendelea hivyo kuna mimi ni Mtanzania tu, mrandom tu.
Random tu.
Wewe soma news.
Tuko hapa jijini Arusha na kwa bahati mbaya kuna ajali ambayo imefanya kufanyika hapa, na ni tuktuku hili ambapo liliteguka mguu mmoja likaanguka kwenye jiko la chapati pale. Walaokuwa kila chapati sasa, wengine wamekunywa petroli, wengine wakaangukia oilo, wengine pale basi hata hawaelewi kabisa kunaendaje. Lakini hapa kwenye jiji hili tunaendelea kuletea habari hizi ili tuweze kuelewa kwamba ninaendelea kuelezea kutoka jijini Arusha hapa mahali ajali hii basi imetendeka.
Watanzania mkome. Mkome kabisa, msiharibu watu kazi. Mkome kabisa.